Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzunika, huzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, huzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni. Kwaheri ndugu, somo na rafiki wa karibu, na asante kwa mazuri yote ulitenda. Kwaheri ndugu, somo na rafiki wa karibu, na asante kwa mazuri yote ulitenda.
Jalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Bariki, bariki, Baba, bariki. Bariki, Baba, bariki.
Mmejua ametoka wapi. Atakapokuja Masia, hakuna atakayejua alikotoka. Hapo katika mafundisho yake hekaluni, Yesu alipaza sauti akasema, mimi mmenijua na mmenijua nilikotoka, lakini si kuja kwa amri yangu, ila yeye aliyeko kwa hakika amenituma. Nanyi hamjui, mimi nimemjua, kwa sababu nimetoka kwake, ni yeye aliyenituma. Papo hapo walitaka kumkamata, lakini hakuwapo mtu aliyemnyoshea mkono, kwa maana saa yake ilikuwa haijawadia bado. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Siri Roho wa nguvu. Na katika pia mipango yenu awajalie hiyo mipango ya kumzika mama iende shwari. Na katika somo la kwanza pale mwisho tumeambiwa kwa wale ambao wenye haki mwisho wao ni kwenda mbinguni, kwenda kwa Baba. Na nina imani kila mmoja wetu hiyo ndiyo sala yetu, ya kwamba baada ya kuishi hapa duniani twende mbinguni. Hata ukimwangalia yule jirani ambaye yuko karibu na wewe, huenda kanisa haendi, ni msumbufu wa ajabu, lakini ukimuuliza ukiaga dunia ungependa kwenda wapi, atakwambia wapi? Mbinguni. So it's our desire for each and every one of us that when our life here on earth has come to an end, that we go and meet our Creator. Lakini sijui kama ni kila mtu ambaye atamfikia huyo muumbaji wetu, lakini tujuavyo ni yule ambaye atakuwa ameishi vema, yule ambaye hatakuwa na dhambi, yule ambaye atakuwa msafi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali yeyote aliye mchafu asonge karibu naye. Hata wakati ambapo anajaribu kumdhuru, tunaambiwa wakati wake ulikuwa haujafika. Mwenyezi Mungu anamtetea, anamlinda dhidi ya ile hatari iliyokuwa imemfikia. Basi Kristu ndiye anayezungumziwa katika somo la kwanza, amekuja kuturekebisha. If you are a thief, Christ through his word tells you you are a thief, therefore stop stealing. If you are a liar, you are told to stop lying. If you are a backbiter, you are told to stop it. Na ikiwa kuna uovu wote ambao unautenda, Kristu kwa neno lake anakuambia acha ule uovu, ili siku yako ya kuaga dunia itakapofika uweze kwenda mbinguni na upokelewe ukiwa hauna doa lolote la dhambi. Maybe just ask your neighbor, ni uovu upi ambao unautenda ambao leo Kristu anakuambia uache? Mwenyezi Mungu pia amewasahau. Kama mlikuwa makini, mlisikia kiitikio. Utukumbuke e Bwana kwa ajili ya upendo. Bwana yuko karibu na wale waliovunjika moyo. God is close to the broken-hearted. At your lowest moment when you've lost your loved one, don't ever think that God is away from you. Don't ever think that God has forgotten you. It is only God who will help you to heal. It is God who will strengthen you. It is God who is going to facilitate anything that you desire, even during this moment of bereavement. Kwa hivyo tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie hiyo nguvu, kwa sababu yeye wakati wote ambao tumefiwa, wakati wote ambao tuna shida yoyote, tuna mhadhara wote katika maisha yetu, yeye yu karibu nasi. So how I wish that we all took that responsorial psalm, especially the response, kile kiitikio ya kwamba Bwana yupo karibu na wale waliovunjika moyo. So you are not alone, and even that's why even this family of Christians is here with you, because
Ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu uovu uliodhulumu. Kijito cha damu ya Yesu, nizame huko na niwe safi, namsifu Mwokozi wangu utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba. Kijito na kitaji nizame kwako, damu yako inikomboe, iniweke huru, initakase akili yangu. Kijito.
Bwana, ingia nyumba yako Bwana, unioshe nitakate. Bwana, niuone uso wako Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa, unioshe nitakate. Leta maua huko kwa hapa, weka hapa kwa kiti. Maua weka hapo nyuma, hapo hapo sawa, wekelea hapo. Masoni.
Kila mtu akuwe kimya, muziki simama kidogo. DJ.
Uzidi kuyaongoza, uzidi kuyasimamia na kuwaelekeza, upape matumaini, ili kesho tunapo leo mpaka kesho tunaposindikiza dada yetu, ushukrani tunauweka mikononi mwako. Tunaomba kwa Kristo Bwana wetu.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu,
Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Maria uikingiwe dhambi ya asili, mtoaji wa neema zote, Watakatifu Mikael, Gabriel na Rafael, enyi nguvu za mbinguni, malaika wa jeshi la Maria, Yohane Mbatizaji mtakatifu, Petro na Paulo watakatifu, E Mungu Mwenyezi,
Utuombee, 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 utuombee. Tuangalie sisi tulioingia katika Legio ya Maria, utujaze na moyo wa imani kwako na kutumainiya yeye, ili tuweze kushinda dunia. Tia ndani ya nyoyo zetu imani kuu pamoja na mapendo, kusudi ya kufanya kazi zetu zote kwa ajili yako tu, na kumpenda jirani yetu kabisa, na kumsaidia pia kwa ajili yako. Tunaomba imani iliyo imara kama jabali, isiyoweza kushindwa na matata ya dunia hii au na mashaka mengine yote. Tunaomba imani kuu itakayotupa nguvu ya kumaliza mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wako na kwa wokovu wa roho za wengineo. Tunaomba imani yenye kutuongoza kwa umoja, tukiwasha kila mahali moto wa mapendo yako, kuwasaidia watu walio gizani na wakaao ndani ya kivuli cha mauti, kuwapa nguvu wale wengine wanaotaka kulegea, nao waliotenda dhambi kubwa kuwarudishia uzima. Tunaomba neema ya kutuongoza sisi wenyewe katika njia ya amani, ili mwisho wa dunia sisi sote tulio katika Legio ya Maria tuingie ufalme wa Mungu wenye utukufu milele. Amina.
Roho za marehemu walejua wote, hasa roho ya Sister Josephine Kamanga, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako.
Baba, tunasema ni asanti, umekuwa na sisi kuanzia asubuhi mpaka wakati huu Baba. Tunaomba bado Baba, kuna kazi mbele yetu, tunaomba kuwa kiongozi wetu, utuandamane na sisi mpaka mwisho. Tukimaliza tutalishukuru na kuliinua jina yako, na tumeomba kwa Kristo Bwana wetu.
Ninga omu nsi z'aheeru
Mkiwa na ambassador mzuri au akiwa anakaa nje ya nchi,
abaihirayo ebintu by'omugasho.
anawaletea vitu za dhamana na vitu za kupendeza.
Mbwenu tube nitumwesiimisa munonga ekyo akakikora.
Tulikuwa tunashukuru, tunafurahia kwa maana alikuwa anatenda.
Niinyenda kusiima abaana be.
Nataka kushukuru watoto yake kwa jumla, pia watoto wazuri wenye busara na wenye upendo.
Nitubasiima ahabw'okumureeberera
Tunawashukuru watoto kwa kulinda mama.
kandi kusiima munonga
Tunashukuru sana
okubira mwine omu dwariro.
mwenye alikuwa anamsimamia katika hospitali akimuuguza.
Naninshaba mwamutarikufayo
Ninaomba kama hamjali,
tumuteerere omu ngaro mpango.
tumpigie makofi kwa ajili ya upendo wake.
Webale munonga
Asante sana
okutamuhungaho
kwa kutoroka mama yako,
n'abandi n'obu babire bakuri enyima,
hata ingawaje wengine walikuwa nyuma yako,
kwonka okozire eky'amaani.
lakini umefanya kitu cha dhamana tena kizuri.
Niinyenda nsiime chairman ogwo otubeeriireho,
Nataka kushukuru pia chairman mwenye ako
atukoriire ekintu ky'amaani.
ametufanyia kitu kizuri sana.
Mbwenu itwe twafeeriirwe
Ni sisi ndiyo tumepoteza
kandi munonga.
tena sana zaidi.
Nayenda kamborekeho bakye abunyijire nabo.
Nataka kuwaonyesha wachache wenye tumekuja nao.
Aba boona ni ba sisters.
Hawa wote ni madada wa marehemu.
Kire omwana witu ninga muhara witu, mbwenu twija kujurira.
Sasa tumekuja kutoa ushuhuda ya kwamba ni ukweli Josephine amelala.
Tindikwenda kugamba omwe ndiijo
Sitaki kuzungumza mmoja kwa mwingine
ahabw'okuba twena turi hano.
kwa sababu sisi wote tuko hapa.
Ninshaba
Nilikuwa ninaomba
n'obu yafiire
hata kama amelala
tumuteerere engaro mpango ahabw'ebirungi ebi yakozire omu ihanga,
tumupigie makofi na vigelegele kwa uzuri wake.
ahabw'okuba akaba we.
Kwa sababu alikuwa ni yeye mwenyewe, hakukuwa na jambo la uchoyo kwa maisha yake.
Ninsiima aba church.
Ninashukuru pia kanisa lake.
Church batwakiriire gye,
Kanisa imetupokea vizuri,
batuhamisa ehikire,
wametupatia maombi iliyo sawa sawa.
kandi nshangire omuntu iguru naribonera aha.
Sasa mimi nimeamini na nimejua ya kwamba mbingu unaanzia hapa duniani.
Ku orikuba ozaire
Lakini kama umezaa
omuntu omwikiriza omushabi w'ediini,
na wewe ni muombezi, unajua neno la Mungu,
tokaafa ahabw'okuba ozaire.
huwezi kufa na ukapotea kabisa kwa sababu umezaa.
Obu twine hano abaana,
Tuko na watoto mahali hapa,
ekirikumanyisa orutindo ruriho.
inamaanisha bado hatujavunja ile uhusiano yetu pamoja na wale watu wa Uganda.
Naninshaba abaana mwe
Nilikuwa naomba nyinyi watoto wa Josephine
tube omuntu omwe,
tukue mtu mmoja,
ekiraabeho tukikwasikanemu,
chochote chenye kitatokea tukue pamoja.
reero ashemererwe eyakuba ari ei omuhanda ogu yayerondiire, ahurira ashemererwe ahabw'okuba turi hamwe.
Atakuwa na amani, atakuwa na upendo, kwa sababu hii ni njia yeye mwenyewe alianzisha, na kule mahali ataenda ataona ni kitu cha dhamana. Tumefurahi
Ahabw'okuba mumukunzire,
kwa sababu mumeonyesha upendo kwake.
mumukunzire ahuriire,
Mlimpenda kama angali mzima,
mwashuba mwamukunda yafiire,
tena mmempenda kama ameaga.
ekindi mukamukoriire ki?
Na nyingine ni nini yenye mungefanya?
Ekyo nikyo mwakubaire nimumukorera.
Ndiyo hiyo yenye mungemfanyia.
Mbwenu ninshaba abantu abarugire omu Uganda,
Nilikuwa naomba watu wenye wametoka Uganda
muteerere aba bantu boona engaro.
muwapigie hao watu wote makofi,
Haza nyingi munonga ahabw'okuba twashemererwa.
kwa sababu tumefurahi kabisa.
Mwija kujurira okufa kwa munyanyaziitwe.
Mumekuja kushuhudia kifo ya dada yetu.
Mukama abarinde,
Mungu awe pamoja nanyi,
ahi mwaruga bagarureyo gye,
na wenye wanatoka Uganda wakirudi warudi kwa amani.
reero Ruhanga ari omuhwezi waitu.
Mungu atakuwa msaada wetu.
Obusingye bwa Mukama bube niimwe omu magara g'ensi egi mukyari abahuriire.
Upendo, amani ya Mungu ikuwe pamoja nanyi mkiwa wazima katika dunia hii.
Au sema.
Hogo utakula, ninaingia ninakula. Kwa hivyo sisi tuliishi na yeye vizuri na mjomba. Huyo alikuwa ni mjomba wangu kabisa kabisa, watu wengine labda hawakujua. Huyu Mulama anaitwa baba wa kuzaa mama yangu, ndiye anaitwa. Kwa hivyo kulikuwa, unajua hawa wanatoka from a kingdom family. Ukisikia Mulama alikuwa ni ndugu ya Murunga, alikuwa ni Murungu ya Kadima, alikuwa ni ndugu ya Mumia. Kwa hivyo hawa ni Wasitete from the royal family. And I'm proud of being part of one of those royal people. Hawa wasichana unaona maridadi here ni princess. Ukiona huyu handsome guy anaitwa Mulama na Ambania, hao ni maprince. Kwa hivyo mnapowaona hapo mandizini, msiwafikirie ni watu hivi hivi, ni watu ambao wanadoma kwa watoka kwa boma kubwa. Na in short story, hawa Wawanga hawakutoka Uwanga, they originally from Kabaka Muwanga the second. Kwa hivyo actually we are not really Kenyans, but we are Ugandans from Kabaka Muwanga the second.
Amazina ganje ni Kyomuhangi Christine.
Mazina nawe James.
Mazina ni Byamukama Opolido. Kwa majina naitwa Frank.
Jina naitwa Godfrey Adam.
Jina naitwa Johnson.
Kwa majina naitwa Beatrice Adam.
Alikuwa shangazi yangu mpendwa. Kwa kweli nasema ni shangazi yangu mpendwa kwa sababu gani? Mama huyu amenitengeneza mimi jinsi nilivyo. Alinitoa nyumbani kama mimi ningali mtoto mchanga sana. Alinilea, akanikuza nikiwa bado toddler, akanipeleka shule na hata akanipeleka kanisani, nikaweza kubatizwa kama Mkatoliki mkamilifu. Kwa kweli mimi nasema asante sana kwa shangazi yangu huyu, na sitawahi sahau katika maisha yangu ambayo shangazi yangu huyu alinitendea mimi pamoja na ndugu zangu. Asijaribu kuogopa wakati ana shida kuniuliza mimi. Nitafanya bidii jinsi shangazi yangu huyu alinifunza. Alinifunza kuwa mkamilifu katika maisha, na akanifunza kuwa lazima uwe na bidii katika maisha ndipo uweze kufaulu. Na kushukuru sana. Asante shangazi. Na wale wote ambao labda walikuwa na kutegemea kama wale wajukuu wako, na kuagiza anti kulingana na uwezo wangu, na naomba Mungu ataniwezesha, nitawalinda wale watoto. Kwa heri anti, tutaweza kuonana baadaye. Nakushukuru sana na sitawahi sahau yale ulionitendea katika maisha yangu. Mungu akulaze mahali pema peponi. Umepigana vita, umeshinda, nenda salama shangazi.
Asante.
Kuja hapa ili tuweze kusimama hata kama ni kwa njia ndogo ya kuomboleza na familia. Mimi nimejua huyu mama kwa muda mrefu na haingekuwa vema nikose kufika hapa wakati wa kumsindikisha harusi yake ya mwisho. Mama amekuwa mtu wa manufaa kwetu kama jamii. Mimi nimemjua, nimetembea kwake, amehudhuria mikutano zangu, hata amekuwa wakati mwingi akinishauri pia. Yeye ni mzazi wa marafiki zetu Mulama na wengine. So nataka kuanza kusema pole to the family, kuwafariji, kuomba Mungu awasaidie Awapatie uwezo wa kustahimili, kukubali yale yametendeka ni kwa sababu yake. Nataka pia nichukue hii fursa hii niulize tuweke sala zetu pamoja na Wakristo kwake Mwenyezi Mungu ampokee Mama Josephine Amura Abundwala hii Mwikulu mbinguni mahali pema. Najua siku yetu ikifika atakuwa anatungojea sisi kama watoto wake, kama marafiki. Nataka pia nichukue hii fursa niwashukuru wote wamehusika. Sisi hatukuweza, nilikuwa safari kidogo nje, sikuwa pamoja, lakini mmejaribu, mmefanya matayarisho mpaka safari ya mama. Mpango wa leo umefana, umekaa kama unaonekana. Niko na wenzangu hapa kama vile Mheshimiwa Otieno amesema Jatelo. Niko na mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Zakaria anataka kwenda kwa matanga ingine Kimilili.
Mama Josephine mimi nilimjua nikiwa kama miaka 5, miaka 10 hivi. Ndio siku ya leo nimesema lazima nije nisimame na familia. Na mimi ningependa kuambia familia, najua sio rahisi kumpoteza mzazi. Hata mkiwa ni wakubwa, mzazi ni mzazi. Ninajua ni uchungu. Ninajua amewacha pengo kubwa sana kwa familia. Lakini sisi tutaombea ili muweze kupata nguvu, muweze kupita kwa haya machungu yote. Ningependa nikae na nyinyi hapa mpaka jioni, sababu najua marehemu ni kama mama yangu. Ni ule mtu ameona nikikua, ni ule mtu ananifahamu, lakini nina mazishi Kimilili na pia na mazishi narudi hapa hapa kwa namba kwa mwalimu.
Jamii yake kutoka Uganda, majirani wake, marafiki wake, na rambirambi zangu kwa familia ya Mama Josephine. Mamangu marehemu pia aliitwa Josephine, ndio kwa sababu Mlama alikuwa anasemanga mwana wa mai, kwa sababu ananiitanga Josephine, mtoto ya Josephine, na mimi naita yeye mtoto wa Josephine. So poleni sana watoto wa Mama Josephine, poleni sana jamii ya Mama Josephine, poleni sana marafiki wa Mama Josephine. Sisi ambao tumebaki tuendelee kumshukuru, kumtukuza Mwenyezi Mungu azidi kutupa uzima, afya njema, tutumikie familia zetu na tutumikie nchi yetu.
Mimi hata mi naona vibaya, lakini si sana. Mungu mwana anampenda. Mimi Josephina tunakaa na yeye, bado sijakombanako, bado sijafanyako ati vile watu wanaweza kukaa ati vembalekha valomana tawe. Jina yangu naitwa Kelesensia na Mukuru, bibi ya Adamu.
Wakwe wote muje hapa.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Naitwa Winisela Tumbo Katimanga. Tumekuja kwa ajili ya mpendwa wetu.
Sifunji Oliver, pole familia, tumekuja kwa ajili ya Mary Adams. Mungu awabariki.
Tumsifu Bwana wetu Yesu Kristu daima na milele. Naitwa Mr. Tumbo Katimanga, tumekuja kwa ajili ya shemeji. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Reginald Namalo Wafula. Nimekuja kwa ajili ya shemeji yangu Mary Adams in law. Pole, Mungu awafunge na mkanda wake mtakatifu.
Bwana asifiwe. Sifa za mama wetu Bikira Maria. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya shemeji wetu mpendwa Adams. Sisi tunampenda shemeji wetu sana kwa ajili tumemfuata kwa ajili ya shangazi wetu mpendwa aliyelala. Tunaombea roho ya shangazi alale mahali pema mbinguni. Sisi watu wenye tumefuata shemeji yetu kutoka Ndalu wasimame wote.
Na tunasema pole sana shemeji kwa kumpoteza shangazi ambaye sisi tumemchukulia kama mama. Tumekuja kama wakwe kwa sababu Mary amelelewa na mama mpaka kufikia wakati huu. Poleni sana kwa kumpoteza mama. Ndugu yangu, nasema nyinyi sasa mrudi katika mji huu kwa kusaidia walioachwa. Asanteni.
Baraza Wafula, nikiwa ndio mzee wa Mary Adams, na najivunia ile malezi ya mama. Nilikuwa nimeshangaa naona mke wangu alikuwa tu emotional mpaka kanisahau. Kumbe wakati wangu ulikuwa unakuja. Nyinyi poleni, asante.
Kukubali kuzungumza mbele yenu. Mimi nakuja hapa kwa jina la ndugu yangu Michael Handa, bwana wa Margaret, na nilikuwa napenda mama huyu tangu tuchukue Margaret. Mama huyu alitufanyia vizuri nyumbani kwetu, alitufurahisha, alikuwa anatupenda kwa matanga, anatupenda kwa boma, anatusaidia advice kila mara kwa boma yetu. Alikuwa mama mzuri sana, siwezi sema mengi, lakini alikuwa anatusaidia sana. Asante.
Dadake mke wake Mlama Sheila na pia wote hapa tunasema poleni, poleni sana. Huyu ni mke wangu kutoka Eldoret, awasalimu na aseme majina.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jelia, mi ni mke wa ndugu ya Mama Winnie. Huyu ndio mume wangu. Asante.
Njoroge, mke wa Mlama, aliyelala ni mama mkwe yangu. Karibuni sana na asanteni.
Kwa majina naitwa Vicky Odhiambo, mke wa Mlama wa pili. Huyo mwenye amelala ni mother-in-law mzuri sana. Rest in peace. Asante.
Wakristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Kwa majina naitwa Jamal Abdi Hussein kutoka Tanzania, upande wa Tanga. Nikapata mke mzuri kutoka upande wa huku kwenu. Kwa hivyo nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo mimi ni mkwe wa mama aliyepumzika pale, mkwe kweli ambaye nimemlea mama kwa muda ambao nimekutana na mke wangu, na ninashukuru tumempenda mama sana, ila Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hivyo kwa ushauri wangu tuliobakia, tunafaa tujiulize, mama ameshaondoka, je, wewe ukienda umebeba kitu gani kwa Mwenyezi Mungu? Mama amezikwa na watu wengi kuonyesha ni mtu wa watu mwenye upendo. Je, wewe uliobakia upendo huo uko nao, wa kuishi na jirani vizuri, wa kuishi na ndugu vizuri? Kwa hivyo tujipimie kwa mfano wa mama, na mama ni mfano bora kwa kila mtu aliyesimama hapa ametoa ushuhuda wake kuhusu mama. Kwa hivyo sina mengi sana. Mwenyezi Mungu ampumzishe mama sehemu pema peponi. Amina.
Katika jina la Bwana hamjambo. Jina langu naitwa Robert Nabiranda, nikiwa mchungaji. Nasimama hapa nikirepresent others. Sana sana sana, mama alikuwa mpendwa wa ajabu, hasa na mke wangu alikuwa marafiki sana sana, na ndivyo Mungu awabariki. Ninapoketi chini, najua ya kwamba upendo wetu utazidi kuwa pamoja na tutaendelea kuwa mashemeji. God bless you so much.
Ingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilie, nimwabudu yeye. Katika malango matakatifu, nimshangilie, nimwabudu yeye. Katika malango matakatifu, nimshangilie, nimwabudu yeye. Ingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilie, nimwabudu yeye.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi,
Nakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Mama Josephine Kamanga Adam aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
La kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatalie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Lakini e Bwana wa majeshi, uhukumuye haki, ujaribuye viuno na moyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana wamekufunulia wewe neno langu. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Ee Bwana Mungu wangu.
Bwana Mungu wangu, ninakutumainia wewe. Ee Bwana Mungu wangu, ninakutumainia wewe. Ewe Bwana Mungu wangu, Ninakutumainia wewe. Ee Bwana Mungu wangu, ninakutumainia wewe. Ee Bwana Mungu wangu, ninakutumainia wewe. Shangilio la Injili.
La Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule baadhi ya watu waliosikia maneno haya walisema, hakika huyu ni nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Masia. Wengine wakasema, je, Masia atatoka Galilaya? Je, si maandiko yasemayo Masia ni mzao wa Daudi na anatoka Bethlehemu, muji aliokaa Daudi? Hivyo watu walikawanyika wakabishana kwa ajili yake. Baadhi yao walitaka kumkamata, lakini hakuna aliyemguza. Matarishi wakarudi kwa makuhani na Mafarisayo, nao wakawauliza, mbona hamukumleta? Matarishi wakajibu, kuwa hajanena mtu kama huyu. Mafarisayo wakawajibu, ninyi pia mumekubali kutanganywa? Je, yupo mmoja wa wakuu au wa Mafarisayo amwaminie? Umati huo wa watu wasioelewa sheria umepotea. Mmojawapo ndiye Nikodemo, yule aliyewahi kumtembelea usiku. Aliwaambia, je, sheria yetu inamhukumu mtu bila kusikia kwanza kesi yake na kuchunguza matendo yake? Wakamjibu, je, wewe pia umetoka Galilaya? Chunguza na utaona, manabii hawatoki Galilaya. Kisha wote wakaenda nyumbani. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno ya Injili Yesu Kristo. Familia ya Mama Josephine, familia ya Mtakatifu Agostino, familia ya viongozi wetu, familia ya shule ambayo imetupea nafasi kufanyia ibada ya dada yetu Josephine, majemedari wa jeshi la Mama Bikira Maria na watu wote wenye nia njema. Nachukua nafasi hii kuwaomba tushirikiane katika kuombea roho ya Mama Josephine ipate pumziko la milele, na umbali ambao mama ametoka pamoja nasi, tuambie Mungu asante, na tutambue kuwa huyu Mungu anaturuhusu na akiamua kutuchukua tushukuru kwa muda ambao ametujalia. Na ndiyo maana letu hapa ni kusema asante, misa ya shukurani kwa ajili ya mama yetu Josephine ambaye alimtambua Mungu, amemtumikia Mungu mpaka wakati Mungu amemuita. Tuko ndani ya kipindi cha Kwaresima Na mmesikia watu wazuri waungwana vile wamefanya kazi yao, na nyakati zingine tunajiuliza maswali, kwa nini Mungu unaruhusu mengine yatendeke katika maisha yetu? Leo katika somo la kwanza kitabu cha somo wangu, lakini pia anapea sisi changamoto. Hata wakati nilikuja niliona watu wengine wanataka kuongea. Mungu alitaka mkwame hapo, na sitawapea muda tena. Mungu sina newe Mungu katika hekima yake hataki uongee hapa. Noli mwanasiasa wakana wakhalomile likhuwa lilala mala lyatibya chikura. God wanted you to stop there. Your presence is enough. That is what God wanted. Lakini sometimes sisi we force things. Na ukisukuma vitu utajiumiza mwenyewe. Na ndio maana huwa unasema tuna msukumo wa damu. Kwa sababu wewe mwenyewe damu inataka. Kuna mtu anaitwa Bruce Lee. Bruce Lee, mimi napenda hawa watu wenye wanapigana sana. Bruce Lee, action movies. Na Bruce akikufamia, na Bruce akijiandaa kwa an action, huwa anafanya mazoezi ya kutosha. Unaona anainua chuma. Bruce alijisukuma mpaka akamaliza kila kitu chenye mwanadamu anahitaji. And that is why he died. Alikufa kifo cha kushangaza. Hata mwili wetu unatakiwa kusukumwa kiasi fulani. Na ndio maana tunasema kama Mungu ameamua kuwa hautazungumza, usiforce. Kama Mungu amesema utaishi miaka 10, usiforce. Na hiyo ndio tunakuja tu kuambia Mungu asante kwa kutujalia Mama Josephine. Miaka yenye umemjalia Mama Josephine, Mungu alijua. Labda Josephine angepita hapo, angeanza kumwaka yote mazuri ambayo Mungu amemwekea. Na hiyo ndio Yeremia leo anatufundisha katika somo la kwanza. Katika somo la kwanza anasema nao anakundua kitu. Because Mungu angemwambia kuwa kile chenye kazi unaenda kufanya itakuwa na hukumu huu, angekubali. Kama Mungu angemwambia Yeremia, watu wanaenda kukupika vita, watu wanaenda kukukoroka, watu wanaenda kukupangia mabaya, angeenda, angeanza. Na nyakati zingine babolanga walingira sebolero kendata. Kama tungekuwa tunajua hivyo, hakuna mtu mwenye angetoka kwa boma yake. I am very certain that mimi nikianguka sahi hapa na nikufe, kuna wale ambao nimekuza. Yes, mtalia, oh, kwa Jeremiah angeendelea kuishi, hey, Jeremiah angeendelea kuishi. My friend, lekha bulayi. Kubali. Kuna wengine wanatanganya miaka, ujikubali na hiyo utajiumiza. Utajiumiza. Waluile lakini bado unajifanya uchachoka. Uko na njaa na wimina mina bali ulikhomo olimo lukhana, olimo lusoreri. Kwa nini anaruhusu mambo yatendeke katika viwango? Ndio maana ameruhusu Mama Josephine akae muda huu. Mama Josephine angejua dunia ni ya mahangaiko kama haya, angesema nisisaliwe. Lakini Mungu alimficha hiyo siri kwa sababu alijua kuna tukio moja ambalo Mama Josephine atakuwa kielelezo bora kwa watu. Nefwe Babukusu balomanga bali mu mala khuloma khumanyile, lakini khukipa tati mbo mumuse sokhina mukhenga khabili ta somulomanga. Lakini okundi kenya akhine sana kelamo, akhine sana kelamo, nolomakho yali wambiyile. Lakini etansi niyo orusishe mara ya kwanza abana ba chimonini chakhakhunalata, ebechanga etansi nulu. Usilaumu Mungu ambaye amemuita Josephine. Amejua Josephine amefanya sehemu yake. And when you are done, just be happy. Katika chochote ambacho umefanya, be happy. Yeremia leo anakaa.
Akijua kuwa nimechora na nimetoa mfano bora, ili aliko pia awe na amani na atuombee. Na hayo ndio tunaona katika nabii Yeremia. And no wonder after him exiting, that's why I'm here. I am here in his feet because he accepted and he left us with blessing. Kasema kazi ya unabii iendelee, kazi ya ualimu iendelee. And that's why as a Christian you are a prophet. Why? Because Yeremia hakukatalia, alitoka kwa roho safi na alihesabu yote kama baraka. Alifanya unabii wake, alikosoa watu, alifundisha watu, alikosana na watu, alisameana na watu. Mama Josephine is the same. She has lived with us. She has challenged us. Amekosana na some of you. Amesamehe some of you. Na ndiye huyo amehudumu na ninyi. Wanalejo wako hapa, nimeona moyo mtakatifu wa Yesu, nimeona watoto wake, ameishi na sisi. She has challenged us. I don't know how she impacted to you as the immediate family members. Ninajua labda wengine mlitwangwa kidogo, wengine mlisukumwa kidogo, wengine mlifungwa kidogo, mlifungiwa uhuru fulani kidogo. Mimi ninaamini in the spirit of Jeremiah, Mama Josephine amefanya sehemu yake, na Mungu ameruhusu Mama Josephine kuishi muda na miaka ambaye mwenyewe alitaka. Yesu Kristo alimaliza kazi yake, lakini ona vile watu wanabudunisha nakhanakha mawaye chasa zinochile masika wabo loli saa 6 kamili abemise chaka nga wola sa nobona bandu nibo wanile muta kumulena bachakhureba nakhana khakhamile waye. Umefanya sehemu yako vile unavyopaswa kufanya. Na katika maisha ni hivyo, ndugu zangu, ukiwa mahala fanya kile chenye unaweza. Omundu kakhakhuleka, when you arrive umundu alakhuleka. And I like the principle of this place. When he came this place haikuwa vile iko hivi, na watu walikuwa wanasema, can anything good come from Sio? Nono saizi nowabone nga khwikhala abundu abukwalafu, bunyasi bulayi, nolola eyi ubona chikorofa khechicha, babana babirire likela. Principal Sandi umenipa hii mrefu huyu, ewe simama bandu bakhubone bamanye bali this is the tallest and is going to be the tallest priest in Bungoma. And we really thank God. That is your product. That's the product of our principal there. Nilikuja hapa. That's why when I was coming nilikuja mpaka the other side because I'm used. Altare huwa inakuwa hivyo iangalie watu huko. So leo mlireverse kidogo. Ya. Ombea kanisa lako, ombea watu wako, aombee shule yetu ya CO iendelee kutoa mapadri, mainjinia, matakitare na watu wa heshima katika kijiji hiki. Hili sio yetu. Siku moja iseme tulikuwa duni, tumekuwa watu wa maana. Raha ya milele umupe Mama Josephine, e Bwana. Mama Josephine apumzike kwa amani.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waumini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unakeuswa tu. Na hao wanaopata makao ya milele mbinguni yakishapomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Maka Kadima, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako, pamoja na maaskofu wote na waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako, E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Mama Josephine Kamanga Adam uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye Josephine aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wake wa utukufu. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusimame wote tukilitii agizo la Mwokozi wetu, tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mupeane amani. Mwili na damu ya Yesu Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Milele ya Kristo anayeishi na kutawala daima na milele.
Sisi unaona tuko tunamalizia kazi, tutoke tu kwa matanga tufanye kazi.
Piga picha, piga picha pia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa maita naita Margaret Mgawi Handa. Mimi ndio dada mkubwa wa Mama Mlama.
Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjamboni. Kwa majina yangu naitwa Helen Mlongo Adam. Mimi ni msichana wa mama mkubwa. Mama yetu Josephine amekuwa ni mama wetu wa karibu sana, rafiki, anajua kucounsel, anajua kuguide. Tulimpenda sana. Asanteni.
Hamjamboni. Hamjamboni tena. Mimi nawashukuru sana kwa kusimama na sisi tangu mwanzo hadi sasa. Yangu tu ya kusema ninashukuru na ninajua mama ameenda mahali pema na siku nyingine tutakuwa pamoja. Kwa majina mimi naitwa Lea Adamu. Mimi ni msichana wake wa tatu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Wambani Adam. Mimi ndio nafuata Mlama huyu. Huyu ananifuata mara mbili. Tumesimama naye pamoja na mama. Mama akiitisha kitu akosi. Sasa mimi nimekaa hivyo sasa. Niko hapa na mandugu zangu watanisaidia sasa.
God is good all the time. Mimi naitwa Ibrahim Murunga. Babangu ni mkubwa, alafu baba Mlama akafuata. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Lucy. Mimi ndio msichana wa mama mdogo. Mimi ndio nimeingia kwenu.
Shule, our sponsor, familia mwenda zake, kwaya yetu, wamama wangu na Wakristo wengine. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Naitwa Mwalimu Paul Mtimba. Father alinipa uwezo wa kusimamia shule hii, kwa hivyo ninawakaribisha. Asanti kwa kuchagua kuwa hapa. Hapa ni kwenu, hii ni shule yenu. Nyinyi ni wazazi wa hawa watoto, kwa hivyo mkikuja hapa mnakuja nyumbani. Singekataa hata kidogo. Nimekula ndizi ya huyu mama. Alipojua tu ya kwamba msichana wake Margaret aliolewa Samia na mimi ni Msamia, ninakulanga tu vya Wasamia hapa town kupitia kwake. Kwa hivyo nataka tu kuwashukuru kwa kutuchagua. Ni tumepata sala, Tumebarikiwa. Ninajua shule yangu leo iko bora kuliko vile ilikuwa jana. Hapa kwenu mkiwa na harusi, mkiwa na nini, si Mungu ametengeneza hapa mahali ilikuwa matope. Si tutumie hapa mahali, msiogope. Watoto wetu wamezoea wageni. Si mumeona tu wanafunzi 1357 wako huku tu wanaendelea, na sisi tunaendelea. Asanti sana. Mungu wa amani amkumbuke huyo mama, roho yake aiweke mahali ambapo ameiandalia. Asanteni sana.
Pigie makofi mazuri sababu ametusaidia, ni mtu roho safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Face huko, face huko.
Kwa majina ni Josephine. Nasoma eulogy ya nyanyangu.
Josephine, face huko.
The late Josephine Kamanga was born in Uganda in the year 1948 in Kambuga district. She was the daughter of the late Raphael Vikoko, a church member and a Legio Maria by faith. Education. The late Josephine Kamanga started her primary education in Uganda in the year 1952 and later joined junior secondary school in Kambuga Secondary School in Uganda. Adam Makoha was working as a civil engineer.
Tunamtafuta kitambulisho.
They were blessed with 10 children, but unfortunately, two passed on. The remaining children are Margaret Mugavi, George Mlama, Joseph Wambani, Leah Mwaka, Paul Chundu, Halima Adam, Lucy Adam, and Tom Adam. The late Josephine was a darling aunt to Mary Mnavad Adam, Godfrey Adam, Beatrice Adam, Peter Kiplagat, Rose Evans Wafula, Rosina Wafula, Francis Murunga. A mother-in-law to Sheila Mlama, Vicky Odhiambo, Judith Achieng. She had the following sons-in-law: Bryson Wafula Barasa, Jamal Hussein, the late Tabu Handa, and Evans Baraza. A grandmother. She was a darling grandmother to Winnie Mlama, Husna Mlama, Jessica Kerich, Nisha Asman, Naisa Abdi, Posh, Yamin, Gail Mlama, Precious Blessings, Nilsa Bryson Delphine, Cynthia Wamboi, Edwin Handa, Celestine Handa, Josephine Handa, Stacy, Silas Handa, Fidel Adams, Obama, Brian Adam, Amina Peace Kamanga, Abdallah, Walter Mbohe, Lydia Achieng, Aisha Kavevaga, Faruk, Isaac, Shiro, Gift, Brian, Hashim Adris, Violet Adam Runga, Ashley Mlama, Daniel Njenga, Gaddafi Adams, Taraji Abdul and Fidel Mlama. As you can see, amekuwa na wajukuu wengi kabisa, na bado wengine tulisahau kuandika. We are so many. Work. The late Josephine Kamanga was a committed business lady who did her work diligently and with a hard work. Very hardworking lady. Sickness and death. Our darling mother started feeling sick on and off in the year 2009, and later she was diagnosed with hypertension and diabetic type 1. She was put on antihypertensive and diabetic drugs, and she managed to stabilize the two conditions. She was well until the year 2022 November, when she accidentally slid out of the house on one early morning and fell down. She was rushed to the hospital complaining of painful up left limb lump. An X-ray was done to sustain the cause of the pain, and it was realized she had a broken her left thigh bone.
Sasa songa songa songa.
She was treated. Internal fixation of the thigh bone was done at St. Damian Hospital. She stayed in the hospital for 1 month, and later she was discharged from the hospital in 2023 around October. She was discharged in the late November and went to stay with her daughter Lucy.
In Malaba while she was continuing with her physiotherapy through her medical outpatient clinic while at home. The late Josephine Kamanga fared on well until early December 2023, when she started complaining of toothache. She was put on medication, but all was in vain. Later on, she was taken to Bungoma County Referral Hospital for further management. At hospital, she was diagnosed of gingivitis, a tooth disease. She was admitted and treated for months for a full week, but the face swelling did not subside. So tooth extraction was decided on as the final option. The two affected teeth were extracted, but mother remained admitted. On 31st December, she was discharged through the outpatient medical clinic on weekly basis while staying with her daughter Lucy in Malaba. Her condition changed and she was rushed back to the hospital on 27th February 2023. It was realized that she had a lower BP and a lower HB hypertension, blood pressure. She needed urgent blood transfusion and BP stabilization. Her treatment was commenced immediately, but regrettably was succumbed to death while on ICU at around 9 p.m. on Saturday on 2nd March 2023. Rest in peace, Shosh.
Wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani, misa imekwisha. Duniani Mungu alimupa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka na roho yake ingie katika raha ya milele. Tukuomba ee Bwana umpokee huyu dada yetu Josephine katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Hapa. Asante. Ah, bwana. Unasema niko juu.
Roho Mtakatifu, uwatie mapendo yako, peleka roho yako, vitaumbwa vipya na nchi itakuruka. Tuombe. Mungu Baba yetu, shusha mapaji ya Roho wako Mtakatifu duniani pote. Ulimtuma Roho kwa kanisa lako kuanzisha mafundisho ya habari njema. Twaomba huyu Roho azidi kufanya kazi ulimwenguni kupitia nyoyo za wote wanaoamini. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa tumpeleke dada yetu makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Pallbearers waje watusaidie tuweke mwili kwa gari. Ni mzito, tusaidiane watu wengi. Tukitoka hapa familia ita
Ujasiri tunataja bila aibu, Mungu yupo upande wetu, hatutaogopa. Mungu yupo upande wetu, hatutaogopa. Asili yetu ni moja, tumeumbwa kurudi mavumbini. Kweli tunasadiki ya kwamba tutaishi milele daima, tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba kwa shangwe kubwa. Kweli tunasadiki ya kwamba tutaishi milele.
Daima tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba kwa shangwe kubwa. Bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki Bwana, raha ya milele umupe Bwana, Mungu wa milele umwangazie, Mungu wa milele umwangazie, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani. Kwa ubatizo alishiriki kifo cha Kristo, tunatumaini atafufuka. Kwa ubatizo alishiriki kifo cha Kristo, tunatumaini atafufuka.
Mungu amependa kumuita kwake huyu dada yetu Josephine. Toka uzima huu tunaweka mwili wake udongoni, ndio ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi dada Josephine kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake, mwili wake aufufuke siku ya mwisho. Josephine, katika maji ulibatizwa. Mungu akadirishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana, aja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Aja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana.
Kujua ni wewe pekee.
Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika.
Tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, huzunika, uwape matumaini,